Tumena amikobona nkora bene kugenda genda nako.
Hii wiki moja unaizungumziaje?
Sasa ile miguu
Halo, safi, subiri kidogo.
Anasema kipindi kimwe
kembe kumanika mtebe. Ile miguu kwa kufura ndio hakitaki. Yaani ile miguu kinayofura. Ndio nimeona pato hakichakua vizuri. Halafu miguu hii nilikuwa nimelala, kama nimelala nilikuwa siunganisha hivi. Kwa nalala hivi. Sasa kimelala hivi. Yaani kilala nimelala, yaani nimelala moja hivi.
Wewe hebu nitafsirie.
Anasema hivi, kwenye hajaongelea kuhusiana na hicho kipimo nadhani, ila alichokisema kwamba miguu bado kuvimba inavimba, ila anasema sasa hivi kuna unafuu kwenye kulala. Akiwa analala sasa hivi anaweza akaikusanya miguu akalala, ila kipindi cha nyuma alikuwa hawezi kukusanya miguu pamoja akalala, alikuwa anapishanisha.
Nilikuwa naviweka hivi kulala.
Ila toka ameanza kutumia hii dawa kwa mara ya kwanza ameweza kulala miguu akiwa amegusanisha yote pamoja. Ndio hicho alichokiongelea.
Kitu kingine kipi ambacho unakizungumzia?
Usingizi.
Usingizi nilikuwa kama nimelala ikifika saa ngapi? Saa 9. Yaani ikifika saa 8 sasa sisinzia mpaka asubuhi. Lakini sasa hivi ikifika saa 8 nene kinakuja.
Yaani sasa hivi ana uwezo wa kulala akashtuka na akarudi tena kulala.
Nikisituka saa 8 nilale mpaka hadi tena nisituke saa 10 au saa 11.
Anarudi tena kulala. Lakini kipindi cha nyuma alikuwa akilala akishtuka ile saa 8 usingizi unakata kabisa mpaka asubuhi, halali tena mpaka tena kesho.
Nachukua
Lakini sasa hivi akishtuka hiyo saa 8 akirudi kitandani analala kama kawaida mpaka asubuhi saa 11 au saa 10 na. Hivyo ndio vitu vipya ambavyo kavipata toka aanze kutumia dawa.
Siku ile nakumbuka ulikuwa mzito sana kuelewa, lakini nilijua ukitumia dawa utaanza kuelewa. Sasa hivi una mtazamo wako ukoje?
ngeke.
Ila sasa kukuwa wanza kutumia iliogo ni kyokomaha kuhusu iliogo leo.
Ngambia hayo nkumatebike biyoko.
Ndiyo, lakini ekyokomaha mbugu yangu kutulilili na maana akendeli ukendeli kule tomera au ekyokolema mara ya kwanza twali kutunayo ni kwakurusha.
Nitaendelea kutumia kwanza nione. Lakini nimesikia batari batari. Lakini lichungu. Basi tu.
Dokta mimi kwa maelezo yake anavyoeleza dawa inamsaidia. Ila sema tu ndio hivyo, katika dawa lazima iwe mbaya, dawa haiwezi kuwa nzuri. Ila inategemeana na ubaya wenyewe wa dawa. Hicho tu ndo anachokilalamika kwamba dawa chungu, dawa chungu, lakini inamsaidia.
Kina jitahidi kunywa hivyo tu.
Sababu kama hilo swala la usingizi limekaa sawa sasa hivi. Mtu yeyote yule kikawaida lazima amke alfajiri kawaida. Na yeye ndo hivyo na alishazoea, ni mama ambaye ni mchakaji, anaamka mapema mapema. Na kuhusu kulala miguu sasa hivi anaweza kuikusanyisha, analala vizuri. Akilala upande amelala, sio kama vile akilala anaiachia miguu, sababu unakuta hawezi kurudisha. Inamsaidia.
Mara unaenda lini?
Na kwanza natumia dawa nione. Sasa nikienda sijui njia ya kukitumia. Nilikuwa yani nilikuwa nataka nione. Lakini sasa sijui vile inayotumiwa. Hao wananijimisi.
Unajua mi nilikuelewa sana siku ile. Unajua sio wewe tu, unajua watu wengi ukiwaambia kuna ufumbuzi haelewi kutokana na jinsi anavyohamasishwa na nini.
Ni ngumu
Kwa hiyo mimi nilijua ukitumia dawa vizuri utaelewa tu, kwa sababu sio hata hiyo miguu ni hayo masumu ambayo yamejaa katika.
utaelewa.
Nadhani nilikwambia siku ile.
Ni sumu. Sasa hivi kipimo chako ni sawasawa na mtu ambaye amepata maambukizi jana. Kwa mimi naamini ukikaa Dar es Salaam wiki 2 utaenda mara negative. Ukikaa Dar es Salaam wiki hayo yote hayo utakuwa utachobakia labda.
Mpaka amalize zile dawa, kwa sababu hizo dawa zinamfanya kukojoa mara kwa mara, kwa hiyo hata hawezi kunani hilo basi atapata.
Sasa nitakuwa nimekojoa wapi?